Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 29 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2023 kutoka katika banda lililopo maeneo ya Mina katika nchi ya Saudia. Hii ni asubuhi na mapema hii ambapo kama mnavyoona mahujaji mbalimbali wakiwa wanapata chai ya alfajiri, chai ya asubuhi. Haya ndio mazingira ya Mina kama unavyoyaona, na hili ndio moja kati ya banda kubwa ambalo wamekaa mahujaji na viongozi wa taasisi mbalimbali, ambapo hii ni kama kambi. Miongoni mwa mahujaji ambao nao hapa wa taasisi ya Tauhidi wanapata chai. Huyu ni Ustaz Abdallah kutoka Mtwara, ambapo anapata chai, lakini yeye tutamwacha, ni naye karibu naye hapa, atajitambulisha huyu yeye ni nani, anatokea wapi, anayezungumziaje maisha katika kijiji hichi cha Mina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Muhammad Musa Utali, ni hujaji ambaye nimekuja kwa kutumia taasisi ya Tauhid Network, Development Network. Kwa kweli maisha katika kijiji cha Mina alhamdulillahi ni mazuri. Mazingira ambayo tumewekewa na taasisi yetu ni mazingira rafiki na huduma tunazozipata ni mzuri. Hatuna tofauti yoyote na maisha ambayo tunaishi tukiwa katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo hili jambo linaturahisishia sana shughuli zetu za ibada. Hatuwazi jambo lingine, tunawaza swala la ibada kwa sababu huduma zote za msingi zipo chini ya mikono ya taasisi. Kwa hiyo si kazi yetu hapa ni kufanya adhkari tu. Kwa mfano katika kipindi hiki utaona kila haji aliyekuja kwa taasisi ya Tauhid Development anapata chai, na chai yenyewe ni chai ya nguvu, ni chai mzuri kabisa. Itatuwezesha kupata nguvu sasa ya kwenda Jamarati, kwenda kufanya shughuli ile ya kupiga mawe shetani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na nitoe wito kwa mahaji ambao wanatarajia kuja hija katika kipindi kijacho, basi wasisite kuitumia taasisi hii ya Tauhid Development Network. Ni taasisi ambayo inakuwezesha kufanya shughuli za ibada bila kushughulishwa na jambo lingine lolote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naye mzee hapa, mzee karibu, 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 hebu jitambulishe, unazungumziaje mazingira ya Mina?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Alhaji Hayesh Maulidi, mwenyeji wa Kigoma, lakini hivi sasa naishi Dar es Salaam, eneo ya Toangoma ndio makazi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kunipa afya njema ili kuweza kushiriki hija ya mwaka huu 2023. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika sehemu takatifu, kwani ibada ya hija inatokea kwa msimu na kwa mwenye kujaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejalia kuendelea na taratibu zote za hija wakati tukiwa Maka mpaka tumefika hapa maeneo ya Mina, na sehemu zote ambazo zinazohusika katika hija tumeweza kuzifanya, na mpaka jana tukawa tumemalizia swala la Muzdalifa kwa ajili ya kwenda kupiga mawe. Na leo hapa tupo tunapata chakula cha asubuhi ambaye ni chai, na kwa sababu huku joto ni jingi sana, kwa hiyo viongozi wetu wa dini na kutokana na utaratibu ulivyo wametuambia kwenda kupiga tena jiwe ni baada ya mshuko wa dhuhuri, ndio utaratibu wa dini ambapo unahusika. Kwa hiyo tunasubiria jua litapokuwa Tua baada ya swalati la asri tutaenda kutekeleza ibada hiyo ya kupiga shetani kwa ajili ya kukamilisha ibada ya hija. Hapa tumekaa kiundugu, kimapenzi, kidini. Na kama unavyoona hapa tunapata chai, tunakula, tunashiba, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nguvu zinapatikana kwa ajili ya kwenda kumalizia ibada hiyo katika huu mji wa Mina. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunatoa changamoto kwa wale ambao watakajaliwa mwakani, Mungu akipenda, wallahi wafike kuja kutekeleza ibada hii ya hija. Inaleta umoja, ushirikiano, mapenzi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Nasema wito ni huo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado na kuonyesha mazingira katika eneo hili la Mina. Kama unavyoona magodoro hayo ambayo yametengenezwa kwa mfumo wa makochi, hilo hilo ni kitanda, hilo hilo ni godoro, hilo hilo ni kabati. Inategemea we mwenyewe utakavyoliweka. Bado napita huku kurukaruka katika maeneo mengine kuangalia mahujaji baada ya kuamka asubuhi. Haya ndio maisha ya Mina, haya ndio maisha katika kijiji cha Mina. Kama mnavyowaona baadhi ya mahujaji wa taasisi mbalimbali tuko nao huku wanaishi katika maisha katika kijiji cha Mina.
Jina langu Abdurrahman Muhammad, na tushamaliza alhamdulillah mambo mengi katika yanayohitajika kufanya ibada ya hija. Sasa hivi tuko katika Mina hapa na ni asubuhi, na alhamdulillah tunakunywa chai pamoja na mahujaji wote. Nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atakabalie hija zetu inshallah.
Jitambulishe kwa mkubwa, unaitwa nani, wapi, unazungumziaje hali ya kijiji cha Mina?
Haya, asante Sheikh Saim kwa kunipa nafasi leo nikiwa nina sura tofauti kidogo na sura ambayo nilianzia. Nadhani mnaona uwanja wa ndege uko wazi leo hapa kichwani kwangu, baada ya kwa hii ni dalili kwamba tumemaliza ibada ya hija na baadaye tumekuja hapa katika sehemu ya Mina. Mimi naitwa Muhammad Suleiman, na nimo katika kundi la Tauhid alhamdulillah. Jana nilitumia nafasi yangu vizuri kwa kwenda kufanya tawafu lifadha kabisa na kufanya sa'i baina Safa na Marwa, na alhamdulillah ikiwa ni nguzo basi nimekamilisha nguzo zangu, kwa maana ya kwamba nguzo ya nia, nguzo ya sa'i baina ya na nguzo ya tawafu na nguzo ya kusimama Arafa. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo kwamba nguzo zimetimia. Lakini sasa hivi nipo katika wakati wa wajibati, na miongoni mwa wajibati ni hii kuishi katika sehemu ya Mina mpaka hizi ayamu tashrik zimemaliza. Kwa hiyo nashukuru kwamba wengi wetu alhamdulillah tumeweza kufanya hayo, wengine bado hawakumaliza tawafu mpaka tutakaporejea mji wa Makka, nafasi ipo bado. Lakini wale tuliowahi basi alhamdulillah tumewahi, na Mwenyezi Mungu atupe kabuli katika hizi hija ambazo tunazifanya. Lakini wewe naomba Mwenyezi Mungu ajalie huyo anaichukua hii kamera kutuchukua hii picha, basi Mwenyezi Mungu naye ampe fungu lake, kwa sababu kinachofanyika si ria, kinachofanyika si maonyesho tu, bali kinachofanyika ni mafunzo, kwamba wale ambao pengine wanataka kuona sehemu gani inafanyika hili jambo, nini mashirikiano yanapatikana katika sehemu, adhkari zinafanyika, mashirikiano yanapatikana, mbali ya kwamba wamekaa Arafa, na hali ya hewa ambayo inaonekana katika sehemu zote ukitoka katika mji wa Makka mpaka katika viunga vyake vyovyote, na lakini watu wameweza kuwa na stahmala na kuweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika maumbile yake mtu binafsi, lakini maumbile ya hewa yake ambayo kaiumba vile vile. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kushukuriwa, na hii kazi unafanya huyu bwana mwenye kuchukua kamera ni kazi kubwa, ni kazi ya kusomesha, kwa sababu kusomesha kuna kusimama wewe na ubao wa kusomesha, kuna kusimama ukatoa hadhara watu wakakusikia, lakini kuchukua picha na ukawapeleka kwa watu, kuwaenezea, kuambia hii ndiyo hija, waifahamu hija.
Nini maana ya hija? Basi hii ni kazi kubwa na ndiyo miongoni mwa jihadi. Wanapotoka watu wa tablighi wakaenda katika sehemu mbalimbali, si kwamba wanakwenda kufanya ria, wanapeleka ujumbe wa dini. Kwa hiyo na bwana anapeleka ujumbe wa dini. Kwa hiyo tumpe nguvu na Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze kueneza jambo hili ili liwafaidishe watu wote ambao wakiona wataingia hamu, na ndio lengo kubwa, wakiona waingie hamu, wafanye nia ya kuja na wao. Hii ndio maana yake. Kwa hiyo nilikuwa na mimi namtetea kwa upande wake. Kwa wale ambao wanadhani ni ria, hii si ria. Hii ni mafunzo ambayo yanachukuliwa kutoka na vitendo ambavyo wamevifanya watu. Kwa hiyo na wewe iga, halafu uje ufaidi. Usiige nyimbo, bali iga haya, yatakusaidia.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo Sheikh Mohamed Suleimani almaarufu mfasiri wa Qur'ani ambaye ametia sauti. Hebu ningeomba utuwekee sawa, umetia sauti, ni mfasiri au ni nani? Na ulichukua muda gani kuifasiri au kutia sauti kwa faida tu kwa ajili ya mtazamaji, kwa sababu sauti yako wengi wanaijua, wengine hawajawahi kukuona kwa macho kwa sababu wanakuona kupitia katika mitandao ya kijamii. Hebu tusaidie siri ya kutafsiri Qur'ani ile ulichukua muda gani?
Nadhani nimepewa swali la ziada, na ukipewa swali la ziada kama unaliweza lijibu. Mimi kwa kweli si nilifasiri Qur'ani kwa Kiswahili. Hii Qur'ani ambayo nilikuwa nikisoma au nimetia sauti ni Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sina hatimiliki. Kwa wale ambao wanasema kwamba oh, sauti yako ina hatimiliki, sina hatimiliki, hatimiliki ya Mungu hii. Na hii Qur'ani ni fasiri ya Kiswahili imefanywa na almarhum Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani, ndiye aliyefanya tafsiri ile, bali yeye mwenyewe aliniruhusu mimi ndiye sauti, na nimeitia sauti, na ilikuwa ni kazi ambayo nimefanya kwa mapenzi makubwa, na imenichukua kama miezi 4 hivi na siku kuifanya hii kazi, mwanzo wa surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas. Ninachokishukuru ni kwamba Allah amejalia kwamba inasikika kwa wengi na wanafaidika. Kwa hiyo kama sikufanya kubwa katika dunia lililokuwa nitashukuriwa na watu au nitaombewa dua na watu, basi ni hilo. Alhamdulillah, liendelee. Nitakapokuwa nipo chini ya ardhi, basi duniani watu wanaendelea kusikia ili jambo liwe sadaka kwa upande wangu vile vile. Na vile vile Mwenyezi Mungu amjalie amani na salama na nuru katika kaburi lake Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani kunipa hii kazi, na mimi nikaifanya, na nikaifanya vile ambavyo yeye mwenyewe ameridhika, kwa sababu baada ya kufanya tafsiri hiyo yeye mwenyewe alisema nimekubaliana na sauti yake huyu bwana na nimeridhika nayo. Kwa hiyo namshukuru sana.
Shukran. Kama mpenzi mtazamaji ulivyomsikia Sheikh Mohamed Suleimani akitoa ufasiri muda aliyechukua kuifasiri Qur'ani, ambapo alipewa ruksa na Sheikh Muhsin Barwani. Nao hapa baadhi ya mahujaji wa tauhidi watajitambulisha ambao wamepumzika hapa baada ya swala alfajiri. Hivi sasa ni saa 1, lakini huku jua kali. Wazee, ni kujitambulisha tu, unazungumziaje ibada ya hija, nini umejifunza? Isizidi dakika moja mbili.
Mashallah. Assalamu alaikum. Mimi ni Alhaji Musa Ali Musa. Kwa kweli katika hija hii nimejifunza vitu vikubwa sana. Kwanza nimegundua kwamba watu tunatakiwa tupendane, tuishi pamoja kama familia moja, na vile vile tuna watu ambao wanaofahamu, wengi wenye ufahamu mkubwa katika imani tuko nao humu ndani, ambao wanaendelea kutuelimisha na kutuelekeza yale ambayo tunataka kuyafanya kama Waislamu. Kuna makosa mengi ambayo tunayafanya lakini kwa hatujui kama tunayafanya. Sasa tunagundua kabisa kwamba ni kweli tunafanya makosa na ni wakati wa kujirekebisha. Tutakaporudi nyumbani tuwe ni watu wapya, kama tunavyoambiwa dhambi zote tumeshafutiwa, kwa hiyo tusije tukarudia tena kufanya makosa na kufanya mambo ambayo yanamkeresha Mwenyezi Mungu.
Kujitambulisha. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wako hapa wakiwa wanajadiliana mambo mawili matatu. Baadhi ya viongozi tuko nao hapa, naomba mjitambulishe tu viongozi.
Mimi naitwa Ahmed Kizigo, ni katibu wa Al-Husna Haji Trust. Tuko hapa Mina tukiendelea na ibada katika hizi siku za tashiriki. Walillahi alhamdu, hali za mahujaji wote ziko nzuri, wanaendelea vizuri na ibada. Mwenyezi Mungu inshallah atupe salama pamoja na nchi yetu. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi bwana naitwa Musa Juma Asad, ni tutasema mdau Kiswahili cha siku hizi, au sio, wa tauhidi. Tuko Mina hapa katika yaumu tashriki hizi. Jana tumepiga jiwe kubwa, leo tunasubiri tupige mawe yote matatu, na kesho inshallah na kesho kutwa tumalize ibada yetu ya hija inshallah. Sawa.
Tumalizie, kuna swali nataka nikuulize hapa.
Uliza.
Kwa kuwa umetembea sehemu nyingi, unazunguka sehemu nyingi, unaizungumziaje hali hii ya Mina? Watu wamekaa wanakula kambini kama kambi ya jeshi, nini unaweza
Hali ya Mina, mimi ninawaambia watu ni sasa nataka kutumia neno la Kiingereza, yani equalization, yani ni sehemu ambayo hadhi yako ikiwa kubwa na yule mwenye hadhi ndogo wote sawa sawa kabisa.
tumia
Hapa tunalala katika vigodoro hivi, tunaamka baada ya alfajiri, tunashinda hapa sote kwa pamoja. Tumegaiwa chai hapa, kikombe kimoja, kikombe cha karatasi, unakunywa na alhamdulillah unatosheka. Sasa utaona kwamba mahitaji ya mwanadamu ni madogo sana. Hata kama nyumbani kwako unakunywa chai kwa kikombe cha dhahabu, ujue kwamba mwisho wa maisha yetu ni haya, na hutaulizwa kwa lolote isipokuwa lile unaloliweza. Na hilo ndio jambo ambalo nafikiri ni muhimu sisi tukatia maanani. Lakini muhimu zaidi, nataka kuwahimiza vijana ambao wanafanya uvivu wa kuitekeleza ibada hii ya hija. Kwa kweli hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni Muislamu, uje kufanya ibada hii ya hija kama una uwezo. Sasa kule kwetu uwezo tunaochukulia kama ni vitu vingi sana. Uwezo kwanza ni wa kimwili. Mtaona ile shughuli ya jana ya Arafa na Muzdalifa na kuja hapa Mina, kutembea kwa miguu kunahitaji nguvu sana, na sisi tunachelewesha mpaka tufike miaka 60 na 70, na ukija miaka 60 70 unakuwa umechoka sana. Unatakiwa uje ukiwa na nguvu zako ili ufanye ibada hii sawa sawa kabisa wakati una nguvu zako. Sasa vijana wetu kule Dar es Salaam wengi hawataki kuja ibada ya hija kwa sababu wanafikiri wao vijana wadogo. Lakini Mwenyezi Mungu hamna mkataba naye nyinyi kwamba lini atakuchukua. Waweza ukaondoka hivi hivi una 30, 35, Mwenyezi Mungu akakuchukua. Kwa hiyo nawahimiza vijana wajipange, inshallah mwakani waje kwa wingi zaidi ili kutekeleza ibada hii ya hija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bado. Profesa, malizia, ungeachana na vijana wako wengine, watu wazima, wazee, watu wa serikali wenye uwezo, Waislamu wazuri, na wenyewe unahusia vipi hapa?
Wajua shida yetu ni kwamba katika mazungumzo yetu ya kila siku hii ibada ya hija si katika mazungumzo tunayofanya. Na huwa mara nyingi nawaambia watu, na rafiki yangu mmoja mimi aitwa Selemani, namtaja jina. Yeye atajua ni Selemani yupi, lakini yuko Selemani mmoja mhasibu mzuri, na kwa kweli Mwenyezi Mungu amejalia amepata uwezo wa pesa na hakuwahi kwenda hija. Nafikiri mpaka leo hajakwenda hija. Sasa kuna wakati alipata kazi akaenda Malaysia. Sasa kule Malaysia ikawa kila akikutana na wenzake wanamuuliza, bwana vipi wewe hujaenda hija vipi? Hapana, sijakwenda. Kwa nini hujaenda? Likawa neno la mghasi mpaka akaona safari yake ya Malaysia si nzuri, yani linamuuzi. Yani inatakiwa hii mazungumzo ya hija mpaka ya muuzi mtu. Kwa bwana wewe kwa nini hujaenda? Kwa nini hujaenda hija bwana? Kwa nini hujaenda? Iwe tufanye namna hiyo, lakini sasa hatufanyi. Hilo ndio jambo langu la mwisho. Kwa hiyo kama ni hivyo, hata wazee wetu nao hao miaka 60 70 wenye uwezo, na uwezo kwangu mimi ni kama una gari ya Corolla tu, hiyo ndio $5,000, na ukilipia na ushuru na kila kitu inafika 6,000. Uuza Corolla uje hija, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuuliza hilo, kwa nini ulikuwa na Corolla unakuja hija? Kwa hilo ndio lilikuwa jambo langu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee hao.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Mwalimu Hafidh Jabu, lakini kwa jina jingine naitwa Amir Hafidh. Niko hapa kwa ajili ya shughuli za hija na tupo na wenzetu wengi alhamdulillah. Tumemaliza ibada kule, lakini bado tunaendelea. Tupo kama kawaida hapa siku tatu, lakini pia natokea Zanzibar na ni mwakilishi kule wa jumuiya ya Al-Husna. Kwa kweli niko pale kwa ajili ya kuhamasisha wenzangu kule Zanzibar, tuungane na wenzetu huku wa Tanzania ili tuweze Kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo niko hapa na hakuna kubaguana, sote tuko kitu kimoja kwa kweli. Kwa hivyo ni kitu cha kufurahisha, na wenzetu kule watusikie kwamba nao wajiandae kuja katika ibada hii insha Allah.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni hema hili la mahujaji wa taasisi za Tanzania ambapo zimekusanyika karibuni taasisi nne. Kama unavyoona mahujaji yao. Sasa twende nje tukaangalie hali ya nje, hali ya nje, hali ya nje, hali ya nje. Mahujaji mbalimbali wakiwa wamepumzika hapa nje. Haya ndio mazingira ya katika kijiji cha Mina, ni mazingira ya katika kijiji cha Mina. Miongoni mwa watu muhimu, watu maarufu niko naye hapa, amekaa kwenye kiti, sijajua ni mgonjwa au nini, lakini huyu ni mzee wa iPhone. Huyu ni mzee wa iPhone, amesema huko Tanzania wanamsumbua sana. Mzee wa iPhone, karibu.
Shekhe, acha masihara, mzee wa iPhone vipi bana? Mimi nimepewa kiti tu hapa bana, wala siumwi, niko mzima kabisa.
Unaizungumziaje hali ya kijiji cha Mina, watu wamekaa wanaishi pamoja kama kambini?
Yaani kisa cha kukaa kwenye hiki kiti nimemnyanyua kijana. Nilitoka nje alfajiri kwenda kuoga, nikagundua hapa nje kuna kiubaridi fulani, baridi mororo hivi kuliko hata hiyo AC ya humo ndani. Nikaamua kuhamia hapa kwa sababu kijana alikuwa amekaa ni mdogo, nikamwambia nyanyuka, tupishe wazee, watu wazima tukae.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niko bahati nzuri nimekutana na ami zangu kutoka Zanzibar hapa. Napata kidogo, unajua unapokutana na watu wazima ndo nafasi yako ya kupata hikma za watu wazima.
Sawa sawa.
Lakini hali inaendelea vyema, tunaendelea na ibada yetu hapa. Kijiji cha Mina kama hivi tunaishi kama, sijui niseme kama kambini, lakini kama ndugu. Na katika kitu ambacho kinasisitizwa nafikiri au tunachojengewa kimoja ni ule undugu wa Kiislamu, udugu ule kwamba huyu ni ndugu katika imani, basi hapa wote ni mmoja. Kitoka kule maji hamna ya kuchemsha, sijui limeisha birika, unanyanyuka unamchemshia, anapata maji. Tunapeana mawaidha hapa mbili tatu kila pale unaokota. Tunaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu, kukumbuka kilichotuleta hapa. Muhimu kukumbuka kilichotuleta hapa na kwa nini tumeambiwa tukae kwenye hivi viwanja vya Mina kwa siku hizi tatu. Kwa hiyo tunashukuru sana, hali iko salama na tunaendelea vyema.
Anayekutazama miongoni mwa watu wanaokujua wanakufahamu, unamshauri nini kuhusu ibada hii? Wako wengine wana uwezo lakini wamekuwa wazito na imani wakikuona wewe.
Kama ni watu tunafahamiana na Muislamu, naomba nikirudi tuonane, niwaeleze kwa nini muje kuhiji. Na taasisi ya Tauhid kwa kweli imejipanga, iko well coordinated, inashughulika vizuri na mahujaji wake, watu wanakuja vizuri, we are comfortable. Na hija ni muhimu, inakujenga sana, inakujenga mno. Kwa kama hujaja hija na una uwezo, njoo hija, na Mwenyezi Mungu anakurudishia pale pale. Hiyo mimi mmoja wapo ushuhuda. Ukitoa pesa ukalipa kwa ajili ya hija, Mwenyezi Mungu anazirudisha, hata hujaondoka utashangaa tu mambo yako yamekaa sawa. Kwa hiyo hija ni nguzo katika kama nguzo nyingine za Kiislamu, nguzo ya tano. Ni muhimu kuja kuhiji, na nawashauri baada ya experience yangu ya kuja huku, njoo kuhiji wakati una nguvu kijana. Hii ni ibada kwa vitendo. Tunafata zile njia na maelekezo aliyotupa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza ibada hii. Ibada kwa vitendo inahitaji uwe na nguvu. Kwa wakati una nguvu bado usisubiri. Ukija mtu mzima, umri umekwenda, utasaidiwa, lakini kuna raha yake kufanya mwenyewe. Naam. Kwa hiyo ni hilo.
Mwisho, jitambulishe, ngoja jitambulishe.
Oh, mimi naitwa Abubakar Magimbi. Wengi waniita Abu Magimbi, lakini Abubakar jina langu kamili. Mimi ni daktari, niko naishi Dar es Salaam, naishi Kigamboni.
Unapatikana.
Asante, shukran sana.
Mpenzi mtazamaji, namuona Amiri Kundecha hapa amekaa nje katika kijiji cha Mina, amekaa nje katika kijiji cha Mina. Amiri Kundecha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Mpenzi mtazamaji, hebu kwanza ungezungumzia hali ya Mina kidogo na ibada ya hija kwa ujumla, na kutazama nataka ajue.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo katika viwanja vya Mina Tuko na Daktari Mangochi tunaye hapa alhamdulillah. Sio daktari tu, ukitaka kumtaja na hasa unapotaka kumuonesha lazima umtaje kwa cheo chake kamili cha profesa kutoka Al-Marwa University. Lakini alhamdulillah leo tuko katika viwanja vya Mina, hali ya hewa imekuwa tulivu sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna utulivu baada ya kuwa tumekamilisha jambo kubwa katika mwezi 10 alhamdulillah. Na kama unavyoona watu wote tulikuwa tumo katika ihram, sasa tumerudi katika hali zetu za kawaida, tumo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha ibada ya hija. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko hapa kama kambi ya kuendelea kumtaja na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotupa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ombi letu Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali ibada zetu, atulipe malipo ya kheri, atusamehe pale tulipopungukiwa. Mwenyezi Mungu anaweza kutujazia kila lililo na upungufu kwetu. Yeye ni tajiri asiyofilisika kwa kupokea yale madhaifu yetu na akayafanya kuwa mema yatufae hapa duniani, lakini pia yatufae tutakapokutana naye siku ya Kiyama inshallah.
Mpe Profesa Mangochi naye atie neno.
Bismillahi rahmani rahim. Mimi ni Nurdin Abdalla Ahmad Mangochi kwa jina, lakini kwa wadhifa pale Mtwara ni shehe wa mkoa upande wa BAKWATA, lakini mimi katika mambo ya elimu haya ndio sasa hivi naitwa Profesa Mangochi. Niko hapa nimemsikiza mwenzangu Alhaji Kundecha ameongea mazuri sana, hayana haja ya kuyaharibu haribu. Umesikia ninachosema? Labda niongezee tu kidogo kidogo tu kuambia watu kwamba ukifika Mina una kazi tatu tu basi: unakula, unakunywa, unamtaja Mungu kwa wingi. Asante.
Bado Profesa Mangochi, kwa sababu wewe kwa faida hivi hija yako ya ngapi?
Hija
Hija yako ya ngapi? Maana wewe msetu una muda mrefu. Na ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
ya kwanza ilikuwa mwaka 1976, hata kabla bado sijajiunga kusoma hapa Saudia pale Madina Islamic University. 76 hiyo mpaka hivi leo sijaacha kuja hapa, Mungu anijalia, isipokuwa wakati wa corona tu basi. Sasa mahesabu mtafanya nyinyi. Asante.
Kingine kidogo tu tofauti kidogo tu kati ya mwaka huu mpaka na sasa hivi, tofauti yote ambayo unaiona.
Tofauti ni kwamba haya yote sisi muda ule tulikuwa na utaratibu wa hija hizo. Sasa hivi muda huu kuna utaratibu wa hija hizi. Unaona? Kulikuwa hakuna mahema nilichokusudia, na kama yalikuwepo mahema yalikuwa yanakubali moto kuungua, lakini haya anti-fire habari hizi zilikuwa zipo. Tulikuwa tulali katika magodoro kama haya, tulikuwa tunalala chini tu kama pale Muzdalifa. Sasa shaka yangu kubwa Muzdalifa napo wasije wakapafanya kama hivi, waache vile vile tuone kumbukumbu
Kwa hivyo bora turejeshwe nyuma.
bora. Siwezi wa nyuma salafu saleh wako nyuma, wako mbele.
Si wako wapi sasa hivi?
Salafu saleh wako kule nyuma. Anaanza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja Abu Bakari, anakuja Umari, anakuja Uthmani, anakuja Ali, wanakuja wengine wengine, akina Muawiya, akina nani, akina Asu wale wote hao huko ndo. Tena akasema jamani, mnajua? Hatujui.
Khairun nasi
Karne bora ni hii yangu, alafu itakaye kuja hiyo, alafu hiyo tatu huko mbele mtakachokiona ndio hicho hicho, mtajuana.
tutajua na wenyewe.
Sasa kwa hiyo mkituachia alama zile kidogo angalau tu basi inapendeza kama pale Muzdalifa. Na mimi naomba pale paachwe vile vile, tujikumbushe kidogo, lakini teknolojia inazidi, basi ikizidi teknolojia na sisi ni watu wa teknolojia, basi wacha tuende nayo, si mbaya. Salamu alaikum.
Sasa mwaka 70 ulipokuja ulirushwa kama hivi, watu wakakuona.
Hamna, si ndio hayo? Si ndio hayo? Hamna haya kwa haya. Sasa haya sasa ndio yanayofanya mambo yenyewe haya yawe rahisi rahisi rahisi, ndio haya. Haya inabidi uchague haya. Teknolojia lazima uchague.
Basi tumwombe Allah atutakabalie pamoja na teknolojia.
Hii kazi amshaifanya nani Kundecha? Amshaifanya hiyo.
Unaongea na nani lakini?
Daktari.
Haya, daktari wangu namtaja.
Daktari mwenyewe hapo.
Haya daktari.
Daktari ame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Nasr Hamad Bakari kutoka Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Jumaza, nikiwa mnadhimu wa jumuiya hiyo kuwaleta mahujaji hapa. Tunao mahujaji 155 ambao tumekuja nao hapa. Tunashukuru alhamdulillah, tumemaliza ibada kiujumla. Tunaendelea vizuri na tuko mwisho mwisho kama sasa hivi leo mwezi 11, kesho mwezi 12 tunatarajia kutoka katika maeneo haya kuelekea Maka na kukamilisha kwa ajili ya kuondoka kuelekea Madina insha Allah, mwezi 14. Mimi ninachokiomba kwa Watanzania ambao wanatusikiliza au ulimwengu unaotusikiliza, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na wale ambao wanaitangaza dini na kuiashajiisha ibada hii ya hija, kwa wale ambao wenye uwezo waliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajue tu ile kukipata tu kile cha kuwaleta hapa tayari ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawaita, wasisubiri kuwaagizisha watu tuiteni kwa majina, kwa sababu hizo ndizo tunazozipata pale tunapowaaga kwamba na sisi tuiteni, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshampa uwezo mtu tayari, wito wake kwake ushakuwa ushakamilika, anachosubiriwa ni kutekeleza ibada hiyo. Asipotekeleza ibada hiyo, basi atakuwa tayari ana deni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunawataka watu wafahamu hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, bado naendelea kuhojiana na watu mbalimbali huku nikukuletea mazingira na maisha katika kijiji cha Mina. Mazingira na maisha katika kijiji cha Mina. Ni taasisi ya Tauhidi Development Network ambapo hapa ndio tulipo, hapa ndio tulipo. Mpenzi mtazamaji, ni maeneo ya Mina kama unavyoona, ni mitaa ya Mina ambapo mahujaji wamepumzika hapa baada ya kupata chai ya asubuhi. Bado tunaendelea, tunazunguka kuwatafuta watu mbalimbali ili waweze kuelezea hali katika kijiji cha Mina ambapo ni maelfu kwa maelfu ya mahujaji karibu dunia nzima wanatakiwa kukutana hapa, wanakaa kwa muda wa siku 5. Mahema kama unavyoona, haya ndio mahema ya Mina, haya ndio mahema ya Mina ambapo yana mitaa. Huu mtaa unaiona hii Al-Haramaini, Zamzam Center, wanaishi hapa. Hapa ndo kuna taasisi mbalimbali za Watanzania, taasisi mbalimbali za Watanzania. Mara baada ya kumaliza ibada hivi sasa wanapata staftahi ya asubuhi. Miongoni mwa hema maarufu hili hapa ni hema la taasisi ya Zamzam, ni hema la taasisi ya Zamzam, hema la taasisi ya Zamzam. Kama unavyoona watu asubuhi baada ya kupata swala alfajiri, chai. Haya ndio mazingira na maisha katika kijiji cha Mina au eneo la Mina ambapo mashehe tuko nao humu, tuko na wazee mbalimbali, watu mbalimbali. Miongoni mwa viongozi wa taasisi ya Zamzam ni Sheikh Abasi hapa, kama unavyoona alikuwa anakunywa chai. Ndio mazingira ya Mina ya chai ya asubuhi, hakuna ukubwa wala udogo wala nini, kila kitu. Sheikh Abasi, asalamu alaykum.
Salam Sheikh Saim.
Vipi hali yako?
Safi, hali yako na wewe?
Hebu tuelezee kidogo maisha ya Mina haya yalivyo hivi namna hii asubuhi, watu kunywa chai na nini.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa mahujaji na mnaotuangalia moja kwa moja kupitia Saimu Gwao TV. Kwa leo ndio tuko mwezi 11. Tumezianza zile siku tatu ambazo zinaitwa ayami tashriki, siku za kuanika nyama. Nyama jana tumechinja, leo ndo masiku yake watu wanaanika na nini. Sasa hapa mazingira haya mnayoona mnaotuangalia huko ndio mazingira yetu ya Mina, na Mina ndio tunavyokuwa hivi. Mina hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna dhaifu, hakuna mwenye nguvu, wote tupo katika hali hii ya usawa, na huu ndo usawa Mwenyezi Mungu ambao aliosema katika Qur'ani. Kwa hiyo haya ndo maisha haya, na haya ndo maisha ambayo mcha Mungu anatakiwa awe nayo, maisha ya uadilifu, ya kumuona kila mtu yuko katika daraja yake yeye. Na tunapewa mitihani hii ili Mwenyezi Mungu ametuweka hapa ili kwa wale matajiri waone jinsi ya kuwavumilia watu wa chini, kwa sababu yeye anapokaa hapa siku tatu hizi Katika mazingira kama haya, na ameacha nyumbani kwake vitanda vya kifahari, majumba ya kifahari, magari ya kifahari, wengine bali wanakuwa na walinzi watatu watatu, wanne wanne, na watumishi, akikohoa huku kaletewa hichi lakini akiwa hapa ni mgeni wa Allah, mtumishi wake. Wakati mwingine yeye tajiri ndo anakuwa mtumishi kwa kuwatumikia waliokuwa hapa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni ibra kubwa tuichukue na tuizingatie. Na kwa wale ambao bado hawajafanya ibada ya hija kwa kuogopa labda hija ni ngumu au nini, hija haina ugumu. Ule ugumu unaopatikana katika hija ndo raha yake. Na ukija mara ya kwanza, basi utatamani kila itapokaribia hija utatamani kwamba ukazione zile tabu za Mina, jua la Mina. Kwa hiyo haya ndo maisha sahihi na halisi hapa Mina, watukufu wa Islamu.
Mpenzi mtazamaji, haya ndio maisha ya halisi yaliyoko katika hapa katika kijiji cha Mina. Naye mudiri wa Ahbab Rasuli, ningeomba utoe salamu hivyo hivyo umelala. Mudiri wa Ahbab Rasuli, hebu tupe faida ya eneo hili, watu wanavyoishi, chai kwa kupeana, hakuna kama alivyozungumza Sheikh Abasi, watu wapate faida katika kijiji cha Mina. Wengine wanaona labda kalaa fujo huko Tanzania ambao wanatutazama.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama mnavyoona mazingira haya ya Mina, kila mmoja yuko katika hali ambayo amezungumza Sheikh Abbas kwa ufundi mkubwa sana. Ndio uhalisia, ni maisha ya kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ambayo kila mmoja ni mnyonge, kila mmoja ni mnyonge, na kila mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ana mahitajio yake. Kwa alhamdulillah tumeingia leo siku ya ngapi? Ihda wa ashara, siku 11. Tunahitajika leo kwenda kupiga mawe katika jamarati zote tatu, nguzo tatu, Jamratu Sughra wa Wusta wa Kubra, kila moja mawe saba saba, kwa maana mawe 21, na kesho pia kufanya hivyo. Na Qur'ani inatuambia waman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, atakayewahi katika siku mbili hana makosa, lakini kuna ambao watakaokaa mpaka siku tatu hapa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa katika mazingira haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu.